Mtazamaji wangu, ni furaha yangu asubuhi ya leo kuweza kupatana nawe hapa katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo asubuhi ya leo tutaweza kuendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwa mtumishi wake Pastor Njagi. Ninaamini ya kwamba utaweza kubarikiwa vilivyo na ile fundisho ambalo tutaweza kuendelea na kufundishwa asubuhi ya leo litaweza kuwa ni la baraka kwako na utaweza kulitia maanani. Pastor Michael hapa nikikwambia ya kwamba karibia karibia ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Ujambo mtazamaji wangu, ni siku ingine njema, siku ya Alhamisi ambayo Bwana ametubariki na uhai na akatujalia kukutana mara tena katika runinga hii ya Undugu kwa kipindi kipendacho cha Manyunyu ya Baraka. Basi siku ya leo tutaweza kuendelea kujifunza neno la Mungu kuhusu maisha katika jamii na tutazidi kubarikiwa. Majina yangu ni Anthony Njagi Mutuku kutoka ABC Iviani. Niko basi tushiriki pamoja katika maombi ili tuweze kusikia neno la Mungu. Baba Mwenyezi unayeishi milele na milele, tunakushukuru na kuhimidi jina lako, maana jina lako ni jina hilo kuu, jina hilo juu ya majina yote. Nakushukuru ni kwa ajili ya nafasi nyingine njema ambayo umenijalia kukutana na mtazamaji wangu ili tuweze kuendelea kujifunza neno lako kwa pamoja. Ewe Baba Mtakatifu, tuzungumzie kupitia neno lako ili tuweze kubarikiwa na wewe. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Basi mtazamaji wangu, leo tutaweza kujifunza kuhusu sehemu ya watoto katika jamii. Sehemu ya watoto katika jamii. Tuliweza kuona nafasi ya mwanamume ambaye ndiye baba katika jamii. Tukaweza kuona nafasi ya mwanamke ambaye ndiye mama katika jamii. Na sasa tutaangalia nao watoto inawapasa kuwa namna gani katika jamii ya Mkristo. Biblia katika kitabu cha Waefeso, waraka wa Efeso ambao Paulo aliwaandikia, tunasoma sura hiyo ya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Bwana Yesu na asifiwe. Watoto ni baraka katika jamii. Maana hapa mwanzo Mungu aliwabariki wazazi wa kwanza. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Ndio ninasema watoto ni baraka katika jamii. Hivyo watoto hawapaswi kupunguza upendo na furaha ya jamii, bali wanafaa kuongezea upendo na furaha kwa baba na mama au kwa mume na mke. Ninapozungumzia kuhusu nafasi ya mtoto ama watoto katika jamii, siongei na wale watoto walio shuleni ama wale watoto wachanga, bali ni kila aliyezaliwa, kila aliyezaliwa, kila aliye na mzazi ni mtoto. Wewe uliye na wazazi, wewe ni mtoto kwa hao wazazi wako. Na huyo mzazi, hata kama wewe umeoa na uko na jamii yako, bado wewe ni mtoto kwa wale wazazi waliokuzaa na wakakulea hata ukafika kiwango kile. Wewe mtoto, jua ya kwamba wewe katika jamii ni baraka. Unapaswa kuchangia katika kuleta baraka katika hiyo jamii yenu. Katika amri 10 za Mungu aliwekea watoto amri. Maana tunasoma katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 12 kuhusu amri ya 5. Mwenyezi Mungu alisema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Hivyo wewe mtoto, ili uweze kuwa baraka katika jamii yako, mpaka uwaheshimu wazazi wako. Kama si hao wazazi wako, haungekuwa katika ulimwengu huu, haungekuwa umefika kiwango ambacho umefika kwa sasa. Umesoma, umepata kazi, umeoa, uko na watoto wako na kadhalika. Jua ya kwamba umefika hapo kwa ajili ya wazazi wako, kwa msaada wake Mwenyezi Mungu. Hivyo unapaswa kuwaheshimu wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wengine wanaenda kiwango cha kuwadharau wazazi wao. Jua hiyo ni laana. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 16, Biblia inasema, na alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake, na watu wote waseme amina. Wewe mtoto, kama unataka kuishi kwa amani katika maisha yako ya kila siku, waheshimu wazazi wako, usiwakasirishe wazazi wako. Furaha ya wazazi wako ni baraka kwako na jamii yako, wewe uliyezaliwa. Wewe mtoto, mbona unasahau kana kwamba mama yako alikubeba miezi 9 ndani ya tumbo yake? Baba yako alihangaika katika kutunza hiyo mimba, alipata amani tu ulipozaliwa. Mbona umeweka mipaka kwa wazazi waliokuzaa? Hiyo ni laana. Watoto wengine hawajali maisha ya wazazi wao, Ingawa walizaliwa, wakasomeshwa, wakapata kazi, baada ya kuoa waliwatupilia mbali wazazi wao. Wanangojea hata wazazi wakifa ndio wanaanza kutengeneza WhatsApp group za kuwazika, ingawaje zinakuwa za kujifaidi tu wao wenyewe. Wengine wananunulia mzazi nguo mpya akiwa maiti, Na wakati alikuwa hai aliishi kwa kuhangaika, aliishi na uchafu mwingi. Inafaidi nini kununulia mzazi nguo wakati ameaga? Hiyo ni laana. Unapaka nyumba ya rangi ya mzazi wako ati wakati mnaandaa mazishi ili watu wakija waone ati na wanaona tu umepaka rangi wakati ameaga. Choo ya mzazi unatengeneza wakati mazishi inaandaliwa, ni ya nini? Jua hii ni laana. Sisi watoto tunafaa kuwaheshimu wazazi wetu, tuwatunze tuwezavyo wangali hai. Bwana Yesu asifiwe. Tutengeneze uhusiano wetu na wazazi wetu. Wewe kijana, hata ukitoshana na baba yako, jua yeye ndiye baba yako. Wewe msichana, hata ukitoshana na hata unenepe kushinda mama yako, jua ya kwamba yeye ndiye mama yako. Tuheshimu wazazi wetu.
Waheshimu wazazi wako. Katika kuwaheshimu wazazi, jambo la kwanza, tunza maneno yako kwa wazazi. Unaongea namna gani mbele ya baba yako, mbele ya mama yako? Tunza maneno yako yawe ya heshima. Tunza tabia yako isiwe kinyume na matarajio ya wazazi wako. Tatu, kile wazazi wako wanachukia, wamekuonya usifanye, chunga usiendelee kukifanya. Usiwatenge wazazi wako hata kama umeoa au umeolewa. Watunze wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema, nyinyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Basi mtoto, kama unataka kuwa na maisha bora, maisha mazuri, upokee baraka kutoka kwa wazazi wako. Waheshimu wale watoto, waheshimu wale wazazi wako. Bwana Yesu asifiwe. Usingojee baraka zake Mwenyezi Mungu kama hujabarikiwa na wazazi wako. Kama umelaaniwa na wazazi wako, ndio hata umepokea laana hata kutoka kwa Mungu. Lakini ukibarikiwa na wazazi wako, pia utakuwa umepokea baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Hivyo watoto, tusindanganyike, tuwaheshimu wazazi wetu, na ndipo tutakuwa na siku nyingi hapa ulimwenguni, na zitakuwa siku za baraka, na tutafurahia tunapokaa hapa ulimwenguni, maana tumepokea baraka kutoka kwa wazazi wetu. Bwana akubariki sana na atusaidie sisi wote tuliozaliwa tunao wazazi, ili tukae katika kuwaheshimu na kutakuwa heri kwetu. Na tuombe. Ee Mwenyezi Mungu unayeishi milele na milele, nakushukuru ni kwa ajili ya fundisho lako. Sisi kama watoto ambao tuko na wazazi, ambao tulizaliwa, Biblia neno lako imetushauri kana kwamba inatupasa kuwaheshimu na kuwatii wazazi wetu ili tuweze kuwa na siku nyingi hapa ulimwenguni, na pia tuweze kupokea baraka kutoka kwako, ni kwa sababu hii ni amri yako. Hivyo msaidie kila mtoto aliyezaliwa, awe mtoto mdogo, awe ni yule aliye na jamii, utusaidie tuishi huku tukiwaheshimu wazazi wetu, ili tupokee baraka kutoka kwao na kutoka kwako pia. Bwana, ni asante kwa ajili ya fundisho lako. Endelea kumbariki mtazamaji wangu, endelea kumpa hekima na maarifa ya kufuatilia mafundisho haya. Bwana, pia ni kwa ajili ya changamoto anazozipitia. Bwana, ninamwombea kwako ili ukamsaidie. Ni kwa maana wewe ndiye unaweza kutenda mema kwa kila akuaminie. Bariki nchi yetu ya Kenya, bariki wote Bwana wapendwa wako ambao wanakuhitaji katika mahitaji yao ya kila siku. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi tumeomba, amina. Hata tutakapokutana hapo kesho, bye bye.
Mtazamaji wangu, kuwa na siku njema, siku ya baraka, na Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Bye bye.